Ukanda huo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lufungulo Pansiana, kwanza tukuulize ni vipi umepokea taarifa ya kuwepo raia walioaga dunia katika kulengwa ya mabomu haya?
Hiyo ni kwamba wale watu ambao wanatenda vitendo kama na vile wanahakikisha mbele ya ulimwengu mzima kama wao ni magaidi mtupu, na pale inamaanisha ya kwamba si muhimu kwa kuzungumza na wagaidi kama wale. Wanakosesha amani watu wote, wanakiuka haki za binadamu. Droit humanitaire ambayo inahusika mambo ya wakimbizi inakataza kuwapiga mabomu watu ambao hawana silaha, na hiyo ndiyo inapatia nguvu maadui ambao wanapiga mabomu ndani ya kempi ya wakimbizi. Kama vile shirika la raia, ni mambo ambayo haikuanza leo, ilianza depuis 96. Kambi za Kashusha, kambi za Mugunga, kambi za Tingitingi, kambi za Makobola. Wale wale ambao walikuwa wanafanya hiyo ugaidi ndio wenye wanajiretrouver wako ndani ya kikundi ambao wanaita imasiku AFC wala M23, na hiyo ni hatari kabisa. Na shirika kama vile shirika la raia tunaomba viongozi wa ulimwengu waache kusapoti wale magaidi, kwa sababu Kongo na Wakongomani wanajua kama M23 haitoshe nguvu Mkongo, inatosha nguvu nje. Cha kushangaza bwana mpasha habari ni kwamba wakati wanazungumuza Rwanda na Kongo hawapate solution. Solution inatoka kwa wakubwa wa Rwanda na Kongo, kwa sababu wale wakubwa wa Rwanda na Kongo ni wao wenye wana nguvu za kuambia M23 mwache vita, na wanaambia government iache vita. Lakini cha kushangaza, wakati government ya Kongo iko napata nguvu kidogo, hiyo shirika ya kimataifa ambao ni wakubwa wa Rwanda na Kongo wanashurutisha Kongo kuacha kupigana. Wakati M23 inapiga mabomu hawaseme lolote. Wakati M23 inapata silaha nzito nzito hawachunguzi hata kitu kidogo. Wanastaki tu kustaki bila kukamata adhabu.
Kwamba wanashtaki tu na hawachukui adhabu yoyote. Sasa muhimu ni gani? Je, raia wanaweza kuchukua vile bunduki?
Na japo bila adhabu vita haiwezi kuisha. Nawaza kama hakuna kiongozi wa kimataifa ambayo atapatia Kongo justice, atatutendea haki, ni wakati sasa wa sisi Wakongomani tuache makazi zote, sisi wote tujikomboe wenyewe, kwa sababu ukombozi ni raia. Aiza sisi tunajiunga na serikali ambayo ingali natugombania, tukue wazalendo wote, tushike silaha tugomboe mji ubie, si wote tunakamata mizigo tunakimbia mahali ambako hatujui. Hatuna nchi nyingine, hatuna nafasi ya kukimbilia. Wenyewe hawapendi kukimbia, ni sherti bali ya kukufa na mabomu ya M23 wakamate wa silaha yenyewe wako nayo ya uzalendo, warudishe uvamizi mahali ambako wanatoka. Na ni wakati muhimu sasa ya kuambia jumuiya ya kimataifa ya kwamba tumechoka na mzaa. Wanaua watu hawasemi, lakini M23 wakishaisukuma kidogo wanasema oh, tuache mapambano. Hiyo ni mzaha na tunakatala.
Asante sana Lufungulo Pasia, ukiwa wakili wa hapa mji Kinshasa, DRC. Wakati huo raia Walikale wameunga mkono ikiwa ni Prince William.